Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa
ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith.
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Hivi sasa ni nafasi ya mshiriki wa 12 kutoka katika nchi ya Uganda, umri wake miaka 16, jina lake ni Abdullah Sengo Muhammad. Abdullah Sengo Muhammad anakwea katika steji. Ndugu zangu, mashindano haya makubwa ya 22 ndani ya uwanja huu yanadhaminiwa kwa ujumla na Benki ya Watu wa Zanzibar kupitia bidhaa zake mbalimbali. Kama mnavyoona mabango yameenea, wanakuambia wekeza katika benki ya Ikhlas kwa faida halali. Lakini pia PBZ Ikhlas hakuna makato yoyote mwisho wa mwezi. PBZ Ikhlas gharama za uendeshaji, account na miamala yake ni nafuu. PBZ Ikhlas hamna riba. PBZ Ikhlas miamala yake inafata sharia. Lakini pia mwisho, PBZ Ikhlas miamala yake haina riba. Jaji, kazi kwako.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
بسم
بسم الله الرحمن الرحيم.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فارقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
حسبك. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلي عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
حسبك. والذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
والذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
حسبك.
Takbir! Takbir! Tak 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 takbir! Kijana Abdullah Sengo Muhammadi kutoka katika nchi ya Uganda. Hivyo ndivyo alivyotamatisha ushiriki wake. Anateremka katika jukwaa, anaenda pumzika. Ndugu zangu, tuko katika uwanja wa Mkapa. Tumechoka hatujachoka? Tumechoka hatujachoka? Tuko kwa mtetezi, tuko kwa Qur'ani ni mtetezi, Qur'ani ni mtetezi. Ya Rabbi, tunakuomba jalia kitabu chako kitukufu kiwe ni mtetezi siku ya Kiyama katika umma huu uliofurika ndani ya uwanja huu, wakionesha mapenzi makubwa sana ya kupenda maneno yako.
Mshindi wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoka Uganda, kijana Abdallah Sengo Muhammad kutoka Uganda.
Amepata alama 99.58.
Zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, pamoja na Mufti wa Uganda. Tunakuomba kwa heshima na taadhima, shiriki hapo. Takbir! Shemubaje ananyanyua mkono juu kushangilia. Mapesa haya ni kutoka PBZ. Zawadi yake ni shilingi milioni 12. Takbir! Takbir! PBZ wanafanya mambo hapa. Naam. Shukran sana kwa crew nzima ya PBZ chini ya utendaji mahiri wa Dr. Muhsin Ibn Mas'udi, Allah wahifadhi. Mufti kafurahi, kijana kafurahi, pia Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amefurahi. Takbir!
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa
ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiyya, manahij bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh talqat, ilmu alhadith.
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.